Ona, ona, ona bwana. Ona bwana leo bwana. Ona bwana, ona bwana, ona tena sawa, ona tena vizuri, ona tena vizuri. Ona, endea, endea. Endea sahi sahi na nitoka. Endea tu sahi sahi. No, ona, ona, ona. Ona, ona, ona nani? Ona kamnyweso ya watoto. Oi. Ona, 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 ona bwana, ona kisiagi, ona kisiagi. Ona bwana, ona bwana hii yote bwana. Ona, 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 ona. Ona, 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 ona. Ona chumvi bwana, ona sasa matesta bwana. Ah bwana. Ona, ona bado nani bado tujamaliza, bado tujamaliza. Ona tu, ona, ona bwana. Ona nyanya, ona tu. Ona tu bitu hapa, ona tu, ona mapilipili bwana. Ona tu sasa, ona nani ah. Endea, sahi sahi, endea. Sasa ukitaka kupika omena ikuwe tamu, manake nimejaribu kuangalia kila mahali, hakuna mtu anajua kupika omena. Wanapikaga baya tena ni kali na inanuka mguu. Omena ukitaka ikuwe tamu kushinda kuku na kushinda nyama, kitu ya kwanza make sure uko na curry powder. Kitu ya pili, hii omena usipike kwa pan moja. Omena inapikango kwa pan tatu. Ona tu hii pani ya kwanza kazi yake unajua ni ya nini? Kausha omena hapa. Unaona hii? Omena ikauke ha? Hapo. Hii pani nyingine hii mwaya mafuta hapa kumwaya. Mwaya kabisa. Naona sasa omena nakupatia preparation yake. Yes. Hii pani nyingine heshimu omena ni ya kuitengenezea vitu zinaitwa garnishes. Omena ukipika na madharau, omena itakuwa kali. Omena ni chakula imetoka USA, Ugenya, Siaya, Alego, na lazima inataka kupikwa na a deep state, inaitwa deep state style, ndio iwache kukua kali kuwe tamu. Umesikia hii maneno sasa? Very good. Sasa ndio hii maneno sasa ndio hii. Yes. Hii sasa ndio maneno sasa. Ngoja ngoja, ona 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 ona. Ngoja nilete kitu. Ngoja nani, ona bwana. Ona tu sasa. Naona tu sasa. Naona sasa mambo inaendelea pale. Sasa omena tunafanya namna hii. Katakata kwanza nyanya small pieces kata. Nataka kuonyesha namna ya kuunda hii kitu. Na itatoka tamu na nini? Kwa shida, kwa shida kabisa ile. Ah, hii wacha tu. Hii nani? Nataka tu unipatie masikio na macho hapa. Uone tu deep, uone tu omena. Kwa nini ukule omena? Omena imejaa protein ya kusisimua misuli na kufanya mifupa zako zikuwe ngumu kabisa. Maana misuli unahitaji kwa kufanya kazi zako kila wakati. Misuli zikiwa zimedhoofika, hata huwezi kutengeneza pesa mingi bwana. Mifupa yako ikiwa tu hivyo ovyo ovyo, ukianguka inavunjika, unalala hospitali, unashinda ukilipa ma hospital bill, unazidi kukua maskini bwana. Kula omena bwana. Sasa si ndio hii tunapika bwana. Ona bwana. Nyanya unakata bwana. Kata kidogo kidogo bwana. Si umeona sasa bwana? Chota mafuta kidogo hapa bwana. Weka hapa bwana. Umeona bwana? Weka nyanya bwana. Ile umekatakata bwana. Panga bwana. Panga tu kabisa bwana. Mwona heshima tunapatia omena. Hii ndio namna ya kupika omena. Nataka kuanzia leo shika hii recipe. Hii recipe ya omena ishike kabisa. Usiwahi rudi kufanya mistake tena kwa kukula omena kali. Omena nimekwambia, omena ni deep state food. Inatoka USA, Ugenya Alego Siaya. Kwa hivyo hii omena lazima ipikwe na style ya deep state. Kwa pan ngapi? Kwa pan tatu. Hii kwanza, hii pan hii sasa ni kukausha omena. Tunatoa maji. Unaona? Na hiyo omena tulichemusha kwanza.
Tukaosha na maji moto na maji baridi. Sasa inakuwa safi. Unaona omena inakuwa safi. Eh? Naona nyanya yake tunaona tu inaundiwa, ona tu. Omena inapewa heshima. Omena inataka, omena si kama mboga hizi zingine zinapikwa kijua kali. Hapana bwana. Omena itakuwa kali sana na itakuonyesha madharau. Kumbuka ukipika omena na madharau pia itakuonyesha na madharau. Omena ni chakula deep state, tena chakula ya maana. Inatoka USA, Ugenya Lagos haya. Kwa hivyo lazima uipike ki deep state. Yes. Ukipika hapa omena vibaya vibaya, omena itakuwa kali. Omena pika na heshima, sio kama chakula hizo zingine. Omena hata unastahili kwanza unaipigia salute, alafu a moment of silence. Alafu sasa ndio hiyo heshima. Pea hii chakula heshima bwana. Chakula imetusaidia sana bwana. Omena imetutoa mbali. Endea omena ya 300. Nyanya, kitunguu za 400. Mafuta, unga, kamnyweso ya watoto. Oh, pilipili. Okuje nikuonyeshe namna ya kutengeneza hii kitu. Sawa sawa? Very good. Sasa unaona sasa omena ndio hii inakauka. Wakati omena anakauka, kata kitunguu. Taka tu uone hii style. Wale wajui kupika omena, leo uko na tutorial course. Ona tu vizuri from the real man, Ugaliman himself. And I'm going to teach you how to cook a finger-licking omena. And as you've seen, omena is a deep, deep state food and should not be cooked in a cheapish way. It needs 3 pans. One pan for drying it. The other pan, you will fry it and you put all heated, you put oil to heat her. This one you cook garnishes for omena. Sawa? Now our omena has heated up. We can now transfer it here. Yes. Leave it. Just look how we are cooking it. Then we watch this one because we want to use it again for another meal. Good job. Look at that. Sasa koroga koroga omena yako, inyonya nyonye mafuta pande zote. Umeona? Nyonya nyonye mafuta kunyonya. Umeona? Yes. Kutoka hapo weka vitunguu. Omena nyonya nyonye vitunguu. Kata hoho. Omena inapenda heshima sana. Tengeneze omena hoho. Wewe nataka tu nipe tu macho, nataka uone tu omena ile itatoka hapo ndugu yangu. Kuanzia leo ukiwatch hii program utaweza kupika omena na kila mtu atakuheshimu. Yes. Kama unakuwa na shida ya kupika omena, hii program ya leo itakusaidia. Na utakuwa hodari, mpishi hodari wa omena. Na utaongelelea omena siku ingine mbaya. Utapenda hii. Ona tu sasa ndio hii sasa. Naona? Very good. Koroga koroga omena. Isishikane huko chini kwa pan. Naona inaendelea mzuri. Nafikiri unaona. Nataka uone, nipiga macho hapa kabisa. Mimi leo haki ya Mungu sina wivu. Nataka kupatia siri ya ukweli kabisa.
namna ya kupika omena. Omena ikifika hapa kiwango hii sasa, kitu unafanya, chukua curry powder ili uwe ile harufu mbaya. Watu wanasemaga mwaya curry powder kwa omena, sawa? We tu jiangalilie omena ile itatoka hapa kia Mungu. Kama umechukiaga omena utapenda. Unaona sasa? Zungusha zungusha omena inyonye nyonye curry powder kabisa. Wewe toka huko bwana. Nani anakuambia uingie kwa wenyewe huko bwana? Umeona sasa? Omena inyonya nyo. Umeona? Ongeza hii. Tuna change ladha kabisa na kuipatia ladha nzuri. Ongeza hoho. Toboa shimo hapa katikati ya omena. Unaona? Nataka kwanza uangalie hii kimakini. Unaona hapo? Chota gurunyu. Weka hapo ndani. Sasa funika omena vizuri, zirudishanishe katikati. Achana nayo, achana nayo sasa nani? Achana nayo sasa. Achana nayo kabisa. Utahitaji gurunyu ingine kidogo. Hii gurunyu weka pande hii yote. Iyeyuke. Leo ninaonyesha tu upisi namna ya kupika omena ikuwe tamu tamu, ndugu yangu. Leo nawapatia formula bila kuwalipisha chochote, bure. Free of charge, bure kabisa. Yani leo Ugaliman amejitolea kuwasaidia. Umeona? Haya, tukate kitunguu. Angalia kwa makini namna ya kupika hii lishe. Hautachekelewa siku ingine ati wewe hujui kupika omena. Pana. Ugaliman leo amejitolea. Amekwambia ukuwe na pan tatu. Pan zote tatu zina kazi ya kutengenezea omena. Maona hapo, wache chemuke hiyo. Tuchukue nyanya mbili. Chinja. Ongeza ingine. Weka hapa sasa ichemuke kabisa. Umeona? Weka hapo ichemu. Very good. Sasa iko kitu. Ngoja ngoja nakuja. Ngoja nilete kitu hapa sasa. Sasa nyinyi ingieni hapa ndani. Very good. Hii mboga yetu cabbage. Basi. Ingine. Mwiko baki. Wewe uko na kazi mingi leo hapa. Basi. Kijiko, ulikuwa unaenda wapi? Very good. Acha tuchinje sasa cabbage haraka haraka. Omena inakujaga vizuri sana tena na mboga. Na omena inakuliwago na ugali. Huwezi kukula omena na mchele. Haitaleta bidii. Taka utazame kwa makini sana leo. Ona tu. Cabbage naona tunakata narua narua, hii hainanga formula. Hii siwezi kushinda. Nilikwambia kila wakati ni copy. Ona tu kazi ya haraka sana. Very good. Na kitu itatoka tamu bwana, sawa. Ona tu cabbage size ndio hii. Shamaliza kila kitu pale. Oh, ona bwana.
Very good. Weka cabbage hapa ndani sasa. Finya cabbage hapa. Toka tu sahi nani, endea omena. Endea omena mara moja kuja tupikie hii watu leo. Na kama ilivyo sheria, usisahau hii ya watoto. Ile cabbage yetu ndio hii, unaiona? Sasa cabbage yetu ikamate vizuri. Then uweke hapo. Ndio hiyo. Weke there, rudi. Bas. Turudi kwa omena. Ona bwana. Ona ndugu yangu. Ona tu. Ona nani. Very good. Hapa unaponda ponda nyanya kabisa, una make sure zimekuwa uji uji. Umeona? Taileta karibu uweze kuiona vizuri, eh? Haya yote tunafanya hivyo manake tunataka omena leo ikue na omena moja tasty. Nimekwambia wewe nipe macho tu na masikio nisikize maneno nayosema, tazama vitendo ninayoyatenda leo hapa. Inakaa kama utani, lakini nikikukaribia hapo ile kitu itatoka hapa, hata we mwenyewe hautaamini macho yako. Kweli kweli kabisa. Unaona? Garnishes za omena, unaona sasa? Ile nyanya sasa inakaa kama uji uji. Hii tutamwaya hapa juu. Tazama tuko karibu kumwaya sasa. Unaona? Sasa mwaya. Umeona namna ya kupika omena? Sasa tandasa, ufunike omena, omena inyonya nyonye nini? Inyonya nyonye nyanya. Umeona sasa? Very good. Fanyia omena ile kakitu. Fanyia omena ile kaki. Very good. Ona tu. Achana na omena sasa. Masaa imefika ile ile. Mile masaa yetu tunapendaga. Very good. Ona tu. Ona tu nani. Eh? Ona tu. Recipe ya leo Friday. Ona tu sembe nani. Very good. Mambo iko hapa mzuri. Yes. Leta kuleta kwanza kabisa. Na hapa tutaongeza unga, tusiongeze unga. Omena haitaki ugali ngumu. Omena inataka ugali soft soft kidogo. Usiwahi pikia omena ugali ya madharau. Omena itakuwa kali. Umeona vile omena inapikwa na heshima ndio ikue tamu. Ukikosa kuipika na heshima hiyo yote nimeionyesha, omena bila shaka itakuwa kali. Umenisikiza? Asante. Ndio. Finya, kuja nani? Kuja, kuja, kuja. Kuja nani? Enda huko nani? Kuja nani? Ni nini? Bas. Very good.
Leo lazima udondokwe na mate pia. Ai, leo. Sasa sima ugali ukishafanya namna hiyo, funika kidogo ikolee kabisa. Nyinyi tumemaliza kazi na nyinyi. Weka hapa. Oh. Haya, sasa ona. Jione na macho sasa. Jione na macho. Unaona sasa? Omena inanyonya proper sasa. Ona tu. Ona ndugu yangu. Ona tu. Muona namna ya kutengeneza omena? Wet fried omena vizuri sana. Ona, ona tu. Ona nani, kwani nilikuwa nakudanganya? Mbona unaenda unajitesa huko? Mbona ukajitesa? Ona tu. Very good. Umeona? Sasa tuifunike tu kidogo tu. Very good. Usafi ni muhimu. Tuko karibu kutoa ugali. Nahitaji chumvi, nahitaji hii. Nahitaji sahani ya sembe tena. Weka sembe hapo. Very good. Hiyo ni kijiko ya omena. Tuspin tena hii ugali tena. Mpaka iive kabisa. Ndio. Zungusha mara moja, zungusha, zungusha nani, mbona unakataa? Ni nini? Zungusha tena, zungusha huko, unalalisha na upande, alafu sasa unaanza kuileta lete. Lete, lete, lete nani? Leta nani? Leta hii kitu mara moja. Hii kitu jamii, kule kitu imeiva vizuri sana. Piga kofi nani kwanza. Ndio ikusikie. Kuja nani? Kuja nani? Kuja tena. Kuja nani? Kuja bwana. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kabisa. Rudi pande hiyo. Oh yeah. Kabeji yetu ndio hii sasa. Ndio hii. Ona tu mboga bwana. Mpatie chumvi pia kidogo. Karoyco. Kesi baadaye. Koroga koroga sasa. Inyonye chumvi na inyonye nini? Inyonye aroiko. Nyanya kuja kote hapa bwana. Ndio. Ona tu hiyo cabbage vile inakaa supu. Ona tu nani. Ona ndugu yangu, achana naye. Very good. Ya sasa ni ya hapo, tulia hapo. Wewe ulianguka tukuoshe. Very good. Ona, ona nani? Ona omena vile iko wet fried mzuri sasa. Oi.
Ui. Ona nani? Ona ndugu yangu. Ui. Nifanye nini, nitende nini kweli? Mm. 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 Hey. Toka tu. Austin. Abigail, utakunywa soda? Utakula ugali? Nikuweke kidogo? Sawa. Nawekea wewe. Wacha nilete soda. Ah, tunataka kukula sasa. Takuwekea watoto kamnyweso. Very good. Sasa tupunguze moto. Ugali itoke sasa. Ugali. Ugali toka, toka ndugu yangu. Masaa yako umekaa hapa sana. Tumemwaya mate kwa sababu yako. Manake tunaye sisi pia. Tumengoja hiyo omena kwa sana. Tumengoja hiyo omena kwa sana. Turuhusu. Ndio hiyo. Bas. Austin. Austin. Come baba. Kuja sasa. Mzae. We iko wapi mzae? Sasa ni moja. Obina. Kuja mami. Haya, sawa. Obina.
Chukua sahani hapo mama. Nikuongeze sahani nyingine? Uko sawa kabisa. Chukua soda. Sawa. Utakujia mama yenu eh? Abigail. Kuja. Kuja chukua soda kwanza. Abigail. Umeona soda? Oh. Kwa yeah, mama. Abigail. Kuja food kidogo. Omena. Opina. Abi. We iko wapi? Niweke kidogo, si ndio? Haya, shika. Niweke mboga ama nisiweke hizo? Sawa. Oh yeah. Abigail, kuna soda ingine hapa. My me time. Me time, me time. My ugali is here. As you can see. Got my omena here. Got my mboga here. I got my soda here. That's it. Ndio nani?